Sikiliza nikwambie, unaharibu ujasiri wako wa kuendelea mbele, unaharibu nguvu zako za kulizon, unaharibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakubali kuwa mtu wa huzuni. Ukitaka kujua uko kwenye dhiki, pima maneno yako unaongea na watu. Wakikukaribia, ukijieleza mahali ulipo, unagawa dozi tu za malalamiko, unagawa dozi tu za taabu, unagawa dozi tu. Ukienda kwa vijana wanagawa dozi, wanasema ujana unatesa, ningekuwa mzee nifanye maamuzi yangu, ningekuwa nani. Wanagawa dozi tu ya malalamiko. Ukienda kwa wanandoa wanagawa dozi tu ya malalamiko, yani hii ni shida, tia maji, tia maji. Ukienda kwa watumishi wa wachungaji wanagawa dozi tu ya malalamiko kwamba waumini hawa hawaeleweki. Lakini Waifakara mnaeleweka Bwana, pigia Yesu makofi. Wengine ndio hawaeleweki, ila nyinyi mnaeleweka. Hebu piga makofi kwa sababu mnaeleweka. Shangilia Yesu, nyinyi mnaeleweka. Watu wa Makedonia, pamoja na hiyo tabu, Biblia inasema walikuwa na wingi wa furaha. Pamoja na wingi wa umaskini waliokuwa nao, wingi wa umaskini, wingi wa umaskini waliokuwa nao, huo wingi wa umaskini uliwaongezea kitu gani? Uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Hii ndio mistari ambayo ukiisoma inahitaji uwe na jicho lingine kuielewa. Iliongeza utajiri wa ukarimu. You can imagine, watu ni maskini, halafu wanawezaje kuwa wakarimu? Wanawezaje kuwa na utajiri wa ukarimu? Mimi kabla sijahamia bonde hili kuna neno nilikuwa silijui, lakini nilipohamia Lupilo kule Mahenge kuna neno nilikuwa nalijua, wanalitumia sana kule, sijui hapa kama mnalikulisikia. Ikifika mwezi wa pili wana jina lao maalum. Hata ukienda unataka kukopa kitu dukani, wanakwambia kwa miezi kama hii, wanakwambia si unajua hii ni Februari Malema. Februari Malema. Sasa sijui neno hili walilitoa wapi? Yaani wanajua mwezi wa pili ni mwezi wa pili matatizo. Tulikuwa tunakaa na watu wanatupa idea, wanasema hili kama unakaa nyumba ya kupanga kutunza heshima, unaweza ukanunua mchele wako mzuri sana wa elfu, sasa hivi ni 3,000, mzuri kabisa, 2,900. Unanunua ule mzuri namba 1 kilo 2. Halafu ikifika jioni, walikuwa wanatuambia huko, ikifika jioni unauweka kwenye nyungo, unapeta hadharani. Ukimaliza kupeta unarudisha store kama ipo store. Kesho tena ikifika masaa ya kupika umetoka nao. Unatuliza pressure ya maneno ya watu. Kwa nini uko Februari Malema? Sasa Biblia inatuambia hawa walikuwa kwenye umaskini mwingi, ukawaongezea kitu gani? Ukawaongezea utajiri wa ukarimu. Katika Kigiriki ukarimu unaozungumzwa hapo, ukienda kwenye lile neno la asili linatafsiriwa kama urahisi. Ukarimu unaosemwa hapo ni urahisi. Lakini ukienda kwenye tafsiri ya ndani zaidi ni urahisi upi? Unatamkwa kama ni urahisi unaotokana na hiari ya moyo wa mtu wa kutenda jambo kwa hiari bila lazima. Na kwa lugha nyingine, hiyo ndio nimeipenda zaidi, anasema ukarimu ni matokeo ya vikwazo vilivyoondolewa katika moyo wa mtu vinavyomzuia kutenda kwa hiari. Na mlioko hapa nyinyi tutakubaliana leo, inawezekana sio maskini lakini mna umaskini fulani. Inawezekana una nyumba nzuri lakini sio gorofa, si ndio? Kwa hiyo wewe gorofa usitaki. Inawezekana una gari nzuri lakini sio V8. Kwa hiyo mwanadamu yoyote akiwemo na wewe unayenisikia hapa, kuna mahali fulani ni muhitaji, na kwa sababu wewe ni muhitaji, huo uhitaji ulionao unasimama moyoni mwako kama beria, kama kikwazo cha kukuondolea kuwa na hiari kwenye matendo fulani, kuwa na hiari kwenye vitu fulani. Ukisikia kuna matendo ya ukarimu mahali, unaanza kujitathmini, ni kweli natakiwa kufanya kitu fulani, lakini na mimi sina kitu fulani. So unaisikiaga hiyo? Haleluya. Lakini pia nikaenda mbali nikasema kama kweli ukarimu ni urahisi, ni kuondoa vikwazo moyoni, ni watu wangapi mko hapa hamfanyi mambo sio kwa sababu hamna hela, ila mmejiwekea vikwazo? Kwa mfano, mliojenga mlioko hapa mlikuwa na hela zote ila mlijiondolea vikwazo. Una milioni 1 ukasema napeleka matofali site.
Una 500,000 unasema nitaanza msingi. Sababu hiyo hamna furaha, hamna utajiri wa ukarimu, hamna matendo ya hiari, hamwezi kuona kwamba kuna mambo yanawezekana ndani yenu. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, pokea urahisi wa kufanya mambo. Ondoa vikwazo vilivyoko moyoni mwako, ondoa hizo beria zinazokuonyesha hauwezi kujenga, hauwezi kumiliki kiwanja. Inawezekana 500,000 ulionayo inatosha kuanza kuweka kidogo kwenye kiwanja. Inawezekana unaogopa kwenda kuuliza bei hata ya kiwanja, kwa sababu unajuaga viwanja vya Ifakara ni milioni 5 na wewe una 200,000 tu. Kumbe ungetafuta kiwanja, ungeanza na milioni 2, ungeanza na 200,000, ungeanza na 500,000 na ungeshangaa unapata kiwanja. Ungempigia Yesu makofi kama unanielewa. Kama hawa watu wa Makedonia walikuwa na wingi wa umaskini, ukawaongezea wingi wa utajiri wa ukarimu. Maana yake ni nini? Walikuwa wahitaji wenye kava la utajiri. Kwa lugha nyingine tungesemaje? Walikuwa maskini wenye kava. Yaani kilichomshangaza Paulo, taarifa alizonazo wa Makedonia ni maskini. Alafu alichokutana nacho, alikutana na utajiri wa ukarimu alionao. Haleluya! Kwa hiyo hawakumruhusu Paulo aone umaskini, walimruhusu Paulo aone utajiri wa ukarimu alionao. Na ule utajiri wa ukarimu alionao uliwapa kuwa na matendo ya hiari. Ukisoma mstari unaofuata unasema hivi: maana kwa hiari yao, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa vitu vyao. Haleluya, haleluya. Hebu sema kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa vitu vyao. Ukarimu, nimekwambia, unaondoa kizuizi ndani yako. Kizuizi kinachokuzuia usifanye mambo kwa uwezo wako ulionao leo na zaidi ya uwezo wako ambao watu wanaujua wa kufanya mambo makubwa. Na wao kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa vitu vyao. Tena Paulo anasema hata sisi walitusihi sana kwamba tusiwakatalie, waendelee kuchangia ile neema, waendelee kuwa shirika, waendelee kutoa vitu vyao. Inaonekana kina Paulo walikuwa na mpango wa kuwahurumia hivi, walikuwa na mpango wa kuwaona kama hawawezi hivi, walikuwa na mpango wa kuwaona kama hawastahili hivi. Kumbe Mungu aliwaona wana uwezo, wanaweza kufanya mambo makubwa hata zaidi ya uwezo walionao. Na ili Mungu awe Mungu wako, ni lazima ufanye mambo kwenye uwezo wako, lakini pia ufanye zaidi beyond ule nguvu ulionayo, ile power ulionayo, ili Mungu aendelee kuwa Mungu. Kuna wakati useme sio digrii yangu, sio elimu yangu, huyu ni Mungu hapa, huyu ni Mungu hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani ujenge kwenye umri fulani, halafu ukitazama nyumba yako unasema sio mimi, Mungu. Mungu. Ndio maana tukitengeneza parking hapa kutakuwa na ndinga zinapaki hapa. Mtu akishuka kwenye gari wanasema huyu ni dereva ama ndio yake huyo. Piga makofi mazuri kwa Bwana, haleluya. Kwa nini? Mungu aliwapa uwezo na zaidi ya uwezo wao walifanya vitu kwa Bwana, walijitoa kwa hiari kwa Mungu wao. Sasa unisikilize, unisikilize. Wakati mwingine ujue hili jambo, hauwezi kutoa kwa hiari kama haujafanya mambo yafuatayo. Hauwezi kujitoa kwa hiari, hauwezi kufanya mambo kwa hiari kama haujafanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kujitoa nafsi yako. Haleluya. Kujitoa. Paulo anasema hawa watu siri iliyosababisha waweze kufanya mambo yote pamoja na dhiki, pamoja na umaskini, jambo la kwanza, walijitoa nafsi zao kwa Bwana.
Wao wenyewe walijiona ni mali ya Bwana, na vyovyote walivyonavyo waliviona ni vya Bwana. Elimu walionayo waliona ni ya Bwana, kazi walizonazo waliona ni za Bwana, mifugo walionayo waliona ni ya Bwana. Hivi kuna Wakristo hapa wanaonaga hivi? Wanajitoaga nafsi zao, walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Leo kanisani, moja ya makosa tunayofanya ni kuwashawishi watu watoe vitu bila nafsi zao, kwa sababu kama watu watafanya mambo kanisani kwa sheria, basi hili ni kampuni. Yaani mtu afanye sehemu ya ibada yake kwa Bwana, afanye kwa sababu anampenda Bwana, afanye kwa sababu anamheshimu Bwana, afanye kwa sababu anasema Mungu ni baba yangu. Na wakati mwingine tukijua watu hawajatoa nafsi zao na wana vizuizi, hawana hiari. Sasa unakuta sisi wachungaji tunalialia hapa, leteni hela. Sasa tunabembeleza bembeleza hapa na kuichomoa hela ya mtu ambayo nafsi yake hajatoa. Jaribu wewe kama utaweza. Na hata ukichomoa, ukimpa kisogo huku anakung'onga. Mchungaji, hiki kitahama lini? Kinapenda tu watu watoetoe hela hata wakati wa Februari. Hivi huyu mchungaji jamani, huyu hivi jamani haelewi.